Wa majeshi hawatawakubalia wasimame, wataanguka, hawataonekana tena. Wale ambao wamekusudia kukumaliza, haya majira natangaza, utaishi maisha yako yakamilike, na useme kama Simeoni kwamba Bwana nikubalie nienende kwa amani. Hautazama, hautazamishwa na wachawi. Watu waovu hawatakuzamisha, hawatazamisha watoto wako, hawatazamisha jamii yako. Utainuka ufikie hatima yako kwa jina la Yesu. Maandiko ikamwambia malaika kwamba ondoka urudi, kwa maana wale ambao walikuwa wanataka kutamatisha destiny ya mtoto wamekufa. Wale ambao walikuwa wanawinda mtoto, nimemalizana na wao. Kuna watu ambao wamewinda maisha, Bwana ataenda kuwawinda. Kuna wachawi wameita hatima yako, haya majira wakaanguke, wasisimame tena. Kuna maroho machafu yanaleta umasikini, haya majira yakaanguke, yasisimame kwa maisha yako. Akamwambia wale ambao walikuwa wanatafuta mtoto, tusome pamoja. Akasema inuka, nasema inuka, utangaze ukuu wa Bwana. Akamwambia inuka, tusome, umchukua mtoto na mamaye. Huyu Yusufu anaambiwa na malaika, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wale ambao wametafuta roho ya mtoto, wale ambao wametafuta roho ya mtoto wako, nasema hawatakufa, wamekufa tayari. Nasema tayari wamehesabika kama watu wamekufa, hawatapata nafasi. Hata kama mtoto wako ni biashara yako, hata kama mtoto yako ni career yako, hata kama mtoto yako ni maisha yako, wale ambao wameawinda kuyatamatisha, wale ambao wanasema utafika hatima, hautatimiza, uta amount to anything, wamekufa. Anza safari. Nasema wameangamia. Anza safari ya kuinuka na uangaze. Hawatasimama tena, kwa sababu huyu mtoto amewekwa for the rising and falling of many. Ikaanza na mfalme ambaye alikuwa anamuwinda. Sikia, napenda Mungu aanzangi na tule tudogo, anaanzanga na mfalme mwenyewe. Chochote ambacho kimekuhangaisha kwa sababu ya Kristo, acha kikaanguke, hata kama ni ufalme wa aina gani, acha ukasambaratike kwa jina la Yesu. Nasema huyu Kristo akiwa mtoto hivyo, Mungu anajua kuwatetea watu. Anasema wamekufa, rudi. Nasema anza ukaanza kufanya shughuli zako, kama kuna kitu kilikukimbiza.